Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba, habari yako bwana?
Salama kwema.
Safi, habari za siku?
Habari ni mzuri kabisa.
Ndio, tupo tunasoma gurudumu la maendeleo.
Ila sio kwa wana Simba.
Ah, wana Simba wamechoka, wako hoi.
Jana kauli ya Mangungu watu wengi wamemwataki sana. Alikuwa anamhitaji Allan Okello. Lakini kama hakuwa na haja naye kama nilivyomuelewa Mangungu, mzee mchungaji, wewe umemuelewaje Mangungu?
Ah, hiyo ni sizitaki mbichi hizi baba. Ukishamkosa mtu basi maneno yatakuwa mengi ya kashfa. Hata mwanamke kama ulikuwa unamtaka akakukataa ukamkosa akaolewa na mtu mwingine, utasema oh, kwanza yuko hivi, nimeambiwa yuko hivi, yaani utamletea sababu ambazo hata zingine hana, ila tu nataka kuwalizisha watu kwamba ulikuwa sahihi kumwacha. Ukweli ni kwamba bwana, wale watu walikuwa walikosa hela tu, wala wasiwe na maneno mengi, wasizunguke sana, walikosa hela tu. Hayo mambo sijui ya nini na nini, hayo wanajifurahisha, lakini the main point ni kwamba walikosa pesa za kumtoa pale Okello.
Hakuwa na pesa.
Na kama walikuwa nazo basi na wao walikuwa wanazitaka hizo hizo, ndio maana wakaona kuzitoa zote zile itakuwa shida, wakati sisi hatupati chochote. Ndo nafikiri matatizo yalipoanzia.
Kuzitaka hizo hizo kwamba unamaanisha wanataka wagawane chini kwa chini.
Si mwenyewe rais wa Vipers kasema sasa, kama wao wenyewe wanaenda kufanya biashara wanatoleana siri, sisi tunaogopa nini kusema? Kwa sababu maandiko yapo kwamba anasema kweli walileta hela, lakini katika hizo hela na wao walikuwa wanataka watoepo kidogo. Sasa sisi ndo tukaona hii biashara gani? Hayo mambo wameyasema wenyewe, wameyasema Vipers na sio sisi watu wa Yanga au watu wa Simba wanayasema, wamesema wale wale walioenda kufanya biashara.
Mchungaji, ni kama Simba sasa hivi wamechoka kusikia maneno maneno, ahadi zimekuwa nyingi sana. Juzi kulikuwa na maneno kuhusiana na basi ya Simba Irizar. Lakini Jeruti alizungumza kwamba hii ni gari ya biashara yangu na Yutom sio Irizar. Wana Simba wanaogopa kabisa hadi kuposti picha ya Irizar, wanahofia wataikuta Jangwani. Hii imekaaje mchungaji?
Ah, hayo ni wasiwasi wao tu, na hakuna mtu anaweza kuogopa kuposti kwa sababu ya kuwekwa. Sisi tutumie gari la rangi nyekundu, Yanga watumie gari la we rafiki yangu we, kuna kocha mmoja alikuwa anaitwa da Stanculescu. Stanculescu alikuwa ni Mromani, alifundisha miaka ya 70. Alirudi pale Jangwani mwaka 94 akamkuta mchezaji mmoja ni Peter Ruiz nafikiri, amevaa tu jezi ya kijani juu chini ana bukta kama nyekundu nyekundu. Alimtimua, alimwambia hizi siku hizi zinaingia hapa, yaani nguo nyekundu siku hizi inaingia kwa mazoezi ya Yanga. Huyu mimi nikiwepo hapa hawezi kufanya mazoezi. Peter Ruiz alitoka akaenda kubadilisha, ndo akaja, ndo yule mzee akakubali kuongea tena mambo ya Yanga. Sasa itakuwa basi lina rangi zote nzima afu lipitia kwetu.
Kama misimamo ya bukta tu ilisimamiwa, je, basi
Hakuna basi la kuweza kupita pale, yaani hakuna kitu chekundu cha kuweza hata kama watatupa bure watuongeze na hela, sisi hatuna uwezo wa kuchukua kitu chenye rangi nyekundu.
Kwenda mtaenda kubadilisha kala.
Ya nini? Sisi wenyewe tuna uwezo wa kununua ili za kama ile, kama tunaweza kuwanyang'anya wachezaji watatu kama walikuwa wanawataka tunawachukua, mchezaji mmoja milioni 800. Sasa milioni 800 mara tatu, si unaweza wa kupata hili? Sasa nini kinachotushinda?
Mwasikia ndugu zenu wanamwania Kibabage baada ya kushindwa huko nje, wameamua waende nyumbani wakamchukua Nickson Kibabage.
Sasa Kibabage kama aliferi Yanga alafu anamleta wewe, unategemea kuna kushindani tena wa Yanga wa kushindania na Yanga pale?
Kwanza walisema Mohamed Hussein pengo lake limezibwa na Mligo, lakini kuongezeka kwa Kibabage inaonekana pengo bado halijazibwa.
Alijazibwa bwana, wanajilazimisha tu kuziba mambo, lakini pengo la Mohamed Hussein bado halijazibika. Kama limezibika, si kuna ule ndao sijui walikuwa wanamtaka, wameshindana, wameenda kwa Kibabage. Sasa kama pengo limezibwa, wanahangaika na hiyo namba ya nini? Si wangeenda kutafuta namba zingine ambazo zinavuja, wana golikipa, lakini hawahangaiki na golikipa, wanaenda kuhangaika kuziba namba ya Shabalala. Au bwana wanahangaika tu, na mimi mara nyingi kiukweli huwa sipendi kuongelea kwa sababu naona kama vile najishushia hadhi tu kuongelea Simba. Sasa kama wewe wenyewe wanakataa bila twendi uwanjani, utaongea nini sasa? Kwa hiyo bwana, wale wakubali tu kwamba waiache Yanga sasa hivi katika utawala wake, iendelee na utawala wake mpaka pale watakapojipanga wale washindani wa kweli basi.
Jana Okello amezungumza kauli yake ya kusema kwamba atahakikisha anapambana kuwa na spirit kubwa sana ya mchezo ili mradi aisaidie Young Africans hususan kimataifa na watashinda kutokana na ubora wa wachezaji wa Young Africans. Pengine Okello amekuja na mapenzi makubwa sana Young Africans.
Sio Okello peke yake, wachezaji wa nje walio wengi huwa wanapenda sana kuja kucheza Yanga kwa sababu tu ni kwamba kuna mambo yanaenda na bahati, yanaenda na nini, ndo kama hivyo. Huyo Kagere, mimi nakwambia Kagere asingecheza Simba kama Yanga wangekuwa na hela.
Walishindwa Yanga ndo akaamua kwenda Simba.
Kipindi kile hawakuwa na hela.
Hawakuwa na hela, si wenyewe tulikuwa tunachanga 3,000 3,000 kwa ajili ya kunani timu yetu. Ndio timu pekee inacheza mpira dakika 90 watu wanatoa sadaka huko majukwani, lakini tulisurvive na tuliendelea katika ubora wetu uwanjani, tulikuwa tunaenda na tulikuwa tunashika nafasi za juu, na basi ndio hivyo. Kwa hiyo sisi Yanga tunaipenda sana timu yetu na viongozi wetu wanajua kabisa kwamba sisi tunafanya haya kwa ajili ya wanachama wetu na wachezaji wanafanya hivyo kwa ajili ya wanachama, kuwaridhisha wanachama wao, na ndio maana hata wanachama hawawatupi. Yanga ukifanya vizuri tu utatoka pale nani KMC una hela ya kuweza kupata hata kiwanja nani Vikindu. Kwa hiyo kama mtu anaweza kukupa hela yake kwa mapenzi yake tu, ana mapenzi gani na timu yake?